Wameua mtu hapa na wewe watu wametoroka na pikipiki wameenda. Wale wamama walikuwa wanalia pale. Na watu wakitoka kwa magari huko, "Oi, tusaidieni, tusaidieni." Alafu tukaangalia tukaona huyu mtu amekufa. Wale wamama wakashtuka wakapanda nini wakaenda, sababu hiyo gari ilikuwa tayari imeshagongwa na nyuma.
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kuna hizi breaking news na pia ni habari za kuhuzunisha ambazo tunazipata hapa nchini Kenya kutoka kule jijini Nairobi, ambapo kuna wakili mmoja alikumbana na mauti yake wakati alikuwa anatoka kazini akielekea manyumbani mwendo wa saa 12 hapo jana jioni. Kwani nini ambacho watazamaji wangu kimetendeka hapa nchini Kenya? Watazamaji wangu, kumekuwa na visa vya mauaji ya kupangwa ama assassination, na kuna mmoja ya mawakili maarufu kutoka kule jijini Nairobi ambaye anajulikana kama Matthew Kyalo Mbobu. Hatujui ni kwa nini aliweza kuwa assassinated ama kuuawa baada ya kutoka ofisini akielekea nyumbani. Ni jambo ambalo limewashangaza Wakenya, ni jambo ambalo limeleta maswali mengi kuhusiana na wale mawakili wengine ambao wanaishi kule jijini Nairobi na viongozi tofauti hapa nchini Kenya. Wakati huyu Mbobu alitoka pale kazini akielekea manyumbani, alikumbana na mauti yake maeneo ya Karen South karibu na Magadi Road, mahali ambapo kulikuwa na msongamano wa magari, na yule muuaji ama yule assassinator alitokea akiwa na pikipiki, na ni kitu ambacho alikifanya kwa haraka kwa sababu alikaribia tu karibu na yule wakili akampiga risasi kumuua papo hapo. Alafu yule hitman akapanda kwa pikipiki na akatoroka, na hapo hapo ndio maofisa wa polisi walifika kuangalia ni nini ambacho kimetokea pale, kwa sababu mayowe yalianza kusikika kutoka kwa waendeshaji magari wengine ambao walikuwa karibu na lile gari la lawyer huyu Matthew Kyalo Mbobu, kwa sababu baada tu ya mfyatuko wa risasi kuna sauti ambazo ziliweza kusikika, sauti ambazo zilileta wasiwasi pale kwenye ule msongamano wa gari karibu na ile Magadi Road. Prominent city lawyer Matthew Kyalo Mbobu, former chairperson of Political Parties Tribunal, has been shot dead in a drive-by attack. The incident happened along Magadi Road near the Guleria Brook House roundabout, where the bodaboda rider fired at him at close range before escaping. So watazamaji wangu, mnaona hili ni swala ambalo lilikuwa limepangwa ama ni mauaji ambayo yalikuwa yamepangwa. Hiki sio kifo cha kawaida. Mbobu hakutegemea kuuawa, lakini ghafla unaona kuna huyu mtu ambaye alikuwa kwa bodaboda alikuwa amejiami na bunduki tayari kuja kumuangamiza na kumuua kabisa huyu wakili Kyalo Mbobu. Kwa nini ambacho watazamaji wangu alikuwa anaulizwa ama ni nini ambacho alikuwa amekifanya mpaka kikasababisha mauti kwa maisha yake? Sasa hivi ni huzuni kwa familia ya Mbobu, hawajui wataanzia wapi, hawajui vile ambavyo watapata haki, kwa sababu yule muhusika ama yule ambaye alisababisha haya mauaji alitoweka, na sasa hivi kazi kubwa ni kwa DCI pamoja na polisi kuhakikisha kwamba wanafanya uchunguzi wao ili kubaini waliohusika kwenye haya mauaji ya lawyer Kyalo Mbobu. Na pia ni nini hasa ambacho kinaweza kuwa kilichangia yeye aweze kuuawa, kwa sababu haiwezekani tu mtu anaweza kupigwa risasi na bila kuporwa, bila kufanyiwa jambo lolote na hata bila kuchukuliwa chochote. So inaonekana nia ya hawa goons ama wale ambao walikuwa wametumwa waje kufanya haya mauaji ilikuwa tu ni kumuua bila kufanya jambo lolote. Na watazamaji wangu, baada ya haya mauaji, Wakenya mbalimbali wamejitokeza kulaani kitendo kama hiki. Viongozi mbalimbali pia wamekashifu kitendo kama hichi na kukosoa serikali kwa vile ambavyo imekuwa kimya wakati mambo kama haya yanaendelea kutendeka kule jijini Nairobi. Mwaka uliopita kuna wakili mwingine pia alikufa kwa njia za kutatanisha. Hivi majuzi Raila Amolo Odinga alikuwa anamuomboleza mmoja ya wabunge wa ODM Ong'ondo Were kutoka kule Homa Bay County, eneo la Kasipul, ambaye pia alipigwa risasi kule jijini Nairobi na watu ambao wasiojulikana. Mpaka sasa hivi hilo swala limenyamaziwa na waliohusika ama uchunguzi ambao umekuwa ukifanywa hatujui umefika wapi. Kwa hivyo sasa hivi watazamaji wangu, viongozi wako na wasiwasi, wa Kenya wako na wasiwasi kuhusiana na hivi visa vya mauaji ya kupangwa ama assassination ambazo zimekuwa zikifanyika hapa nchini Kenya. Ndani ya serikali ya Kenya Kwanza sasa hivi, watazamaji wangu, tumeshuhudia assassination za watu wawili. Kuna huyu wakili Kyalo Mbobu na kuna ile assassination ya mbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were. Sasa watazamaji wangu, baada ya hili tukio ama haya mauaji, pia kuna habari zingine za kutatanisha ambazo zinamuhusisha huyu Kyalo Mbobu. Kwani yeye alikuwa ni nani kando na kuwa alikuwa ni wakili maarufu kule jijini Nairobi? Inasemekana ya kwamba huyu Kyalo Mbobu alikuwa mwenyekiti wa Political Parties Tribunal hapo awali kabla ya kuondolewa, na pia ni mmoja ya mawakili ambao walimtembelea Wafula Chebukati kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka 2022 wakimtaka Wafula Chebukati azingatie kura za haki na usawa, asijaribu kulalia kwenye upande wowote, bali afanye vile ambavyo wananchi walikuwa wamepiga kura. Kwa hivyo inaonekana huyu lawyer Kyalo Mbobu alikuwa anamsukuma sana Wafula Chebukati kwenye ule uchaguzi wa urais wa mwaka 2022, vile ambavyo angetangaza kura ambazo zingewafurahisha wananchi, matokeo ambayo hayangeleta fujo na ghasia hapa nchini Kenya. Kuna habari ambazo watazamaji wangu tunazipata kwa aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC marehemu Wafula Chebukati. Kuna habari fulani ambazo alizichapisha pale mwaka 2023 Januari kuhusiana na huyu wakili Matthew Kyalo Mbobu akiwa na Raphael Tuju, kwa vile ambavyo pamoja na Amos Wako, wao watatu ndio walimtembelea Wafula Chebukati mwendo wa saa 9 usiku wakitaka kumuuliza kuhusiana na uchaguzi wa mwaka ule wa 2022. Raphael Tuju said that if we accept the request to moderate the results or alternatively force a runoff, we would be adequately rewarded. Former IEBC chairman Wafula Chebukati names former CS Raphael Tuju, former Senator Amos Wako, and Advocate Kyalo Mbobu as the team that visited him at 3 a.m. uninvited. Chebukati said the team made attempts to interfere with the independence of the commission to be a party to subvert the will of the people. So unaona watazamaji wangu, kuna maswali mengi ambayo yanaibuka kuhusiana na ule uchaguzi wa urais wa mwaka 2022 na vile ambavyo huyu lawyer kwa njia moja ama nyingine huenda alihusika kuleta mgawanyiko ama kutofautiana na maamuzi ya Wafula Chebukati kwenye ule uchaguzi na matokeo ambayo alikuwa anataka kutangazwa baada ya uchaguzi kufanyika pale mwaka wa 2022. Kwa hivyo watazamaji wangu, hizo ndio habari ambazo ni za kuhuzunisha, ni huzuni kwa familia ya huyu lawyer, na sasa hivi mwili wake umepelekwa kwenye makavazi ya kuhifadhi wafu kule jijini Nairobi, huku wakisubiri kumpumzisha manyumbani kwao. Lakini nayo serikali, watazamaji wangu, baada ya hili tukio iko na ripoti gani? Bado tunasubiri serikali iweze kutoa ripoti rasmi kuhusiana na hiki kifo ama hii assassination, kwa sababu haikuchukua hata dakika 5 kabla ya maofisa wa polisi hawajafika kwenye lile eneo ili kujua ni nini ambacho kimetendeka. Baada ya ule mfyatuko wa risasi, na kuambia watazamaji wangu, watu walianza kupiga nduru, watu walianza kupiga mayowe. Walipofika pale wakapata lawyer Kyalo amepigwa risasi, amekufa, na kwa hivyo hawangedhubutu kufanya jambo lolote kabla polisi hawajafika kwenye lile eneo. Watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa mmoja ya witness walikuwa pale Karen, Magadi Road. Ni nini ambacho waliweza kukiona wakati yule mtu wa bodaboda alimuua ama kumpiga risasi huyu wakili Kyalo Mbobu? Hebu sikiza ujumbe mtazamaji wangu, lakini kwanza na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Ilikuwa masaa kama saa 11 na tukielekea na 40, nikasikia nje kama mlio wa pikipiki huwa zinatoa sauti fulani twa twa kama fire burst, lakini nikasikia kama fire burst ya pikipiki kwa sababu ni njia inapitika. After kusikia hiyo fire burst, nikasikia nduru watu wanapiga.
Nikaambia wenye tulikuwa na watu wanapiga nduru ni nini? Twende tuone kwa barabara. Kukuja hivi tunaona watu wanatoka kwa magari wakiteremka hapo. Tukakuja na watu hata wa maua mbio. Kufika pale hiyo gari nayo ilikuwa imegonga Nissan. Sasa mama walikuwa kwa hiyo Nissan, tukawauliza ni nini? Wakasema wameua mtu hapa na wewe watu wametoroka na pikipiki wameenda. Wale mama walikuwa wanalia pale. Na watu wakitoka kwa magari huko, "Oi, tusaidieni, tusaidieni." Alafu tukaangalia tukaona huyu mtu amekufa. Wale mama wakashtuka wakapanda nini wakaenda, sababu hiyo gari ilikuwa tayari imeshagongwa na nyuma. Ndio sasa tukakaa ndio.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilikuwa hapo jana mwendo wa saa 12 jioni wakati hilo tukio liliweza kutokea, ama hayo mauaji assassination ilisababishwa na wale watu wa pikipiki. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na wakili ama kifo cha wakili Mathew Kyalo ambacho kilitokea hapo jana kule jijini Nairobi, Karen South, Magadi Road. Kwa maoni yako wewe mtazamaji, unaona ni nini ambacho kinaweza kuwa kilichangia pakubwa mauaji ya wakili Mathew Kyalo, na unaona ni kina nani ambao huenda walikuwa wanamuinda? Kwa sababu nimekwambia hiki ni kifo cha kupangwa, ni mauaji ya kupangwa. Hiyo inamaanisha kwamba kuna watu fulani ambao walikuwa wamepanga ili yeye akuje kuuliwa. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na pia unaona ni hatua gani ambayo inastahili kuchukuliwa na serikali ili kuhakikisha kwamba hakutakuwa na haya mauaji ya kupangwa ama assassination. Tulishuhudia assassination ya Ong'ondo Were, tukatarajia kwamba visa kama hivi vingeweza kukomeshwa, lakini sasa hivi wananchi wanahisi tena hawapo salama hapa nchini Kenya kama mauaji kama haya yatazidi kutendeka. Unajua ni vigumu kujua ni nani ambaye atakuja kukupiga risasi, lakini sasa hivi Wakenya wako macho, hasa Wakenya ambao wanaendesha magari wanajua ukiona tu mtu wa pikipiki pale kando, unaona pengine huyu anaweza kuwa na nia mbaya, anaweza kukupiga risasi. So kwa sababu hivi visa vyote vya mauaji ama assassinations zimekuwa zikisababishwa na watu ambao wamekuwa kwa pikipiki. Ong'ondo Were alipigwa risasi na mtu ambaye alikuwa kwa pikipiki. Pia hiki kisa kingine cha hapo jana cha huyu wakili pia naye alipigwa risasi na watu ambao walikuwa na pikipiki na wakatoweka. Kwa hivyo inaonekana ni hao watu wa pikipiki, watazamaji wangu, ndio wanatumika sana, ama ni pikipiki ndio zinatumika kufanya mauaji kama hayo ya kupangwa. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.